Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu wa leo. Haikuwa nyepesi, lakini tulihitaji kuanza vizuri kampeni yetu ya kutafuta ubingwa wa 25-26. Vijana wamefanya kila ambacho walistahili kufanya na hatimaye tumepata ushindi mnono, magoli matatu. Sisi kwetu wana Simba tunao furaha kubwa mno kwa aina ya ushindi ambao tumeupata hii leo, ushindi wa magoli matatu, alama tatu. Sisi kwetu unatutosha kabisa kwa sababu ni ushindi wenye thamani kubwa kweli kweli. Haikuwa mechi nyepesi, kila mmoja alitamani, alitaraji Fountain Gate kwa changamoto anazopitia pengine tungewazidi kwa 100% pengine, lakini kwenye football huwa haiko hivyo. Mara nyingi kwenye mpira wa miguu ukiwa na changamoto ndio unapozidi kuongeza umakini zaidi. Unaweza ukaona mkiwa 11 mkacheza vibaya, alafu mwenzenu mmoja akapewa kadi nyekundu mkaongeza umakini, kwa sababu mnapokuwa wachache ama mnapokuwa mna changamoto, kila mmoja anakuwa committed kwa 100%. Kwa hiyo Fountain walikuwa committed kwa 100% na hawakuwa na kazi nyingi sana uwanjani hii leo zaidi ya kulinda kile ambacho wanahitaji kulinda. Lakini yote kwa yote vijana wetu wamefanya kazi kubwa, tumepata magoli matatu. Tuna furaha kwa sababu magoli yetu yamekuwa na mgawanyiko mzuri. Kwanza Jean Charles Ahoua ameendelea alipoishia. Mechi ya mwisho alifunga na mechi ya kwanza ya ligi amefunga vile vile. Maana yake ni kwamba mwendelezo wake bado uko pale pale. Yule Jean Charles Ahoua MVP bado ni yule yule, na leo amefanya yale yale ambayo anatakiwa kufanya kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba. Ametoa assist moja na amefunga bao moja. Huyo ndio Jean Charles Ahoua. Ni faraja na furaha kubwa kuona mchezaji wenu kiwango chake kimeendelea kubaki pale pale, hasa mchezaji muhimu aina ya Jean Charles Ahoua. Hili kwetu ni jambo la kutupa faraja kweli kweli kuona kwamba kijana wetu kiwango chake hakijaporomoka hata kidogo. Mechi ya kwanza amefanya mambo matatu makubwa. Ya kwanza ametoa assist kwa Rushine De Reuck. La pili amefunga goli, na tatu amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Ni jambo la faraja. Lakini goli jingine ambalo limetufurahisha ni goli la Rushine De Reuck. Pamoja na ubora wake ambao tumekuwa tukiufahamu wa kulinda, lakini leo ametuonesha kitu kingine ya kwamba ana uwezo wa kufunga vile vile. Hii leo amefunga bonge moja la heda na amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwa upande wa Simba kwenye ligi kuu ya NBC. Ametukumbusha mbali kidogo, yani kama coincidence ya kufanana hivi. Msimu uliopita mchezaji wa kwanza kufunga bao kwa Simba Sports Club kwenye ligi kuu ilikuwa ni Shemalon Fondo ambaye alikuwa ni beki wa katikati, na hii leo mchezaji wa kwanza kufunga bao ndani ya Simba Sports Club amekuwa ni beki wa katikati Rushine De Reuck, ukipenda muite The Rock. Ni faraja kuona kwamba kazi kubwa anayoifanya ya kuzuia, lakini pia ana uwezo wa kufunga.